Ufuatiliaji na uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa mbali ya wakimbizi hao waliokuwa katika makambi na makazi maalum, wapo wakimbizi ambao wanaishi nje ya makambi na makazi ya wakimbizi kinyume na utaratibu. Wakimbizi hao wanaoishi nje ya makambi kinyume na utaratibu, baadhi wameweza kuanzisha makazi ya kudumu na wanaendesha shughuli mbalimbali za kiuchumi kama wananchi wengine, hasa katika mikoa ya Tabora, Kigoma, Katavi, Rukwa, Tanga, Geita na Kagera. Hali hiyo ni kinyume na sheria za kimataifa, sheria za nchi pamoja na utaratibu na taratibu za wakimbizi. Mheshimiwa Spika, kamati inatambua serikali inafanya juhudi kubwa katika kuwatambua wakimbizi walio nje ya kambi kinyume na utaratibu. Hata hivyo, zoezi hilo linakabiliwa na changamoto zifuatazo: upungufu wa rasilimali watu na rasilimali fedha unaokabili idara ya huduma za wakimbizi. Lakini pili, wananchi kutokuwa na mwamko wa kutoa taarifa fiche kuhusu wakimbizi walio kwenye makazi yao. Kukosekana kwa kitengo maalum katika muundo wa idara ya huduma kwa wakimbizi kinachohusisha na wakimbizi walio nje ya kambi kinyume na sheria. Na wakimbizi walio nje ya kambi kinyume na sheria wameachwa kwa muda mrefu pasipo kufuatiliwa na kuchukuliwa hatua stahiki. Hivyo wameweza kujipenyeza kwenye jamii na kunufaika na huduma nyingine kama wananchi wengine, na hivyo kuweka mazingira magumu kuwatambua. Hali ya mtangamano wa kikanda. Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, Tanzania imeendelea kunufaika na kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika nyanja za kibiashara, sekta za uchumi pamoja na uhusiano wa nchi wanachama wa jumuiya hizo. Wanachama wameendelea kuleta manufaa mbalimbali kwa wananchi, kwa nchi katika kipindi cha miaka 20-24. Manufaa hayo ni pamoja yafuatayo: kukua kwa soko la bidhaa na huduma mbalimbali ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Urahisi wa Watanzania kusafiri ndani ya nchi na wanachama umeongezeka. Mchango wa Tanzania kwenye juhudi za kuleta amani na utulivu katika ukanda wa maziwa makuu umeiwezesha Tanzania kuwa na heshima na kuimarisha utulivu na amani ndani ya nchi na manufaa ya ufanisi wa biashara katika soko la kikanda kutokana na kuongezeka kwa urahisi wa kufanya biashara ndani ya kanda. Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Mheshimiwa Spika, kamati ilipokea na kujadili taarifa ya wizara kuhusu hali ya mtangamano wa SADC. Uchambuzi ulionyesha kuwa SADC inatekeleza hatua moja tu ya mtangamano ambayo ni eneo huru la biashara. Tanzania imenufaika katika kuuza bidhaa zake kwa nchi wanachama kwa urahisi kutokana na utaratibu wa kuondoleana ushuru. Mathalan, katika kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka 2019 mpaka 2023, uraimu wa biashara umefikia wastani wa dola za Marekani milioni 783. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio makubwa ya wanachama wa Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC, zipo changamoto kwa jumuiya hizo na nchi wanachama. Kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, changamoto hizo ni pamoja na kasi ndogo ya utekelezaji wa itifaki ya soko la pamoja kutokana na kukosekana kwa sheria moja ya jumuiya ya kutekeleza itifaki hiyo kama ilivyo kwa itifaki ya Umoja wa Forodha. Mbili.